Kwa majina ninaitwa Agnes Mahembe, ninafanya kazi na shirika la HELVETAS baina ya majiji mawili, jiji la Mbeya na jiji la Zurich,
Ndio.
ambapo kwenye mashirikiano majiji mawili wamekubaliana kushirikiana katika masuala mbalimbali, masuala ya kiutawala, lakini pia masuala ya kitaalamu. Na kwa kuanzia, mashirikiano haya yanajengwa kwa utekelezaji wa mradi huu ambao kwa Kiingereza tunaitwa ni Inclusive Cities for Nutrition, yani kwa kifupi unaitwa IC4N, yani lishe kwenye jiji. Kwa maana kwamba afua mbalimbali zitakazotekelezwa zinalenga kusaidia wananchi wanaoishi kwenye jiji ili kuweza kuboresha lishe zao.
Kwa nini mmechagua Mbeya? Ingekuwa ni pilot area.
Aha. Jiji la Mbeya, Mbeya kama Mbeya, kwenye mradi, kwenye shirika la HELVETAS tuna kazi mbalimbali na kuna kazi nyingi ambazo tumekuwa tukizifanya hasa kwenye maeneo ya nyanda za juu kusini ikiwemo Mbeya. Tuna mradi ambao unafanya masuala ya kuboresha mnyororo wa thamani wa chakula, mradi wa Kibowavi. Na sasa ndani ya Kibowavi kuna kazi ambazo zimekuwa zikifanyika kwenye jiji la Mbeya. Mradi huo unatarajia kuisha baada ya mwaka mmoja. Sasa ili kuwa na uendelezo, shirika la HELVETAS tuliamua kwamba pamoja na kwamba tungeweza kufanya kwenye majiji mengine, lakini ni vema kuwa na mwendelezo wa kazi ambazo shirika linafanya. Mtaona kwamba kwenye mawasilisho yangu nimesema kwamba kuna shirika limejenga kiwanda cha usindikaji jiji la Mbeya. Kwa kupitia mradi huu wa kuboresha mifumo ya chakula, tutaweza kuunganisha wananchi na wasindikaji wadogo wadogo ili waweze kuweza kutumia hiki kiwanda ambacho kimeanzishwa na shirika kupitia mradi mwingine. Lakini pia tuliamua kufanya kwenye jiji la Mbeya ili kuboresha mifumo, kuboresha lishe za wananchi kulingana na takwimu zilizopo za masuala ya lishe, kwamba Mbeya ni moja ya mikoa ambayo ina takwimu za juu za masuala hali mbaya ya lishe. Kwa hiyo tumekuja Mbeya ili kuweza kusaidia kuchangia juhudi za serikali katika kuondoa matatizo ya kilishe ya wananchi wa Mbeya. Walengwa wakuu wa mradi huu tunasema ni wananchi ambao wako kwenye mazingira magumu au wenye mahitaji maalumu. Tukisema mahitaji maalumu kilishe, kwa mfano tunalenga akina mama ambao katika umri wa kuzaa, akina mama wajawazito wanaonyonyesha, lakini watoto chini ya miaka 5 ambao wako kwenye hatari ya kupata utapiamlo. Lakini pia tunalenga vijana, tutawafikia vijana ambao vijana wako kwenye umri wa kukua, yani umri ambao sasa ndio wanakuwa kwa haraka, lakini pia wanakumbana na changamoto mbalimbali zikiwemo ukosefu wa ajira na masuala mbalimbali. Kwa hiyo lakini pia tutafanya kazi na mashule ambako tutaweza kujadili na shule ni vipi tutaweza kusaidia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa masuala ya ulishaji wa watoto mashuleni.